Yetu ametwaliwa, amerejea kwa Mola yake, na tumekusanyika hapa kwa ajili ya jambo moja tu la kumwombea dua ili aweze kupokelewa na kusamehewa yale aliyoteleza kibinadamu katika mgongo wa ardhi katika maisha yake ya kuamiliana na wanadamu. Tutamkaribisha Sheikh Fi walau kwa dakika 3 tu aweze kufupisha uchache wa mambo. Kwa hiyo Sheikh Fi, falyatafadhal mashkur, walau kwa dakika 3 utoe salamu kwa niaba ya masheikh wote walioko hapa, viongozi wa dini na Waislamu wote wa Kisarawe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema za ziada kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, mimi nina mawili tu wala si matatu. Jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijulisha mama huyu kabla hajafa. Niliwahi mimi mwenyewe kufika kwa mkuu wangu na wenzangu katika jumuiya, tukamkuta mama huyu bado yuko hai. Lakini kubwa lililonifurahisha, mama huyu alitupokea kwa muda siku zote tatu tulikuwa kule, akatupokea mama huyu. Maana yake tulikuwa naye katika dini, hilo moja. Lakini la pili lililonifurahisha, akatuma ujumbe akasema, nitafutieni Maalim Fihi nimuone, ambaye ndio mie. Kwa bahati nzuri nikatafutwa, nikaonekana, nikaenda faragha, nikazungumza naye, akanipa mengi. Dakika mbili zishapita, bado dakika moja. Hii dakika moja ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi ndani ya kaburi yake. Na kitu kizuri siku zote utakiona pale ambapo atapoondoka ulimwenguni. Msiba umetukuta sisi na tumekuja msibani, lakini hakuna mtu anafanya vurugu, watu wote wametulia. Inaonyesha kwamba huyu mama mcha Mungu. Semeni inshallah. Lakini la tatu la kulikumbusha kwa ile dakika moja iliyobaki, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema wayaqulu linsanu aidha ma mitu lasawfa ukhraju hayya. Kuna baadhi ya watu wanasema mtu akifa kafa basi. Baadhi ya watu wengi wanajua pale kaburini huwezi kurudisha roho yako, sisi Waislamu, lakini wanaamini mtu akifa ndio kiama chake. Mtu akifa basi kurudishwa roho pale kaburini si kweli. Maneno haya wanasema mashehe kwa matamanio yao, lakini sio kweli. Mtu akifa kafa basi, ndivyo wanavyosema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatukumbusha aya hiyo ndio ya mwisho, wayaqulu linsanu aidha ma mitu la sawfa ukhraju hayya. Kuna baadhi ya watu wanasema mtu akifa kafa basi. Allah anatutanabahisha, awala yadhkuru linsanu, hivi wanadamu wanasema hivyo hawakumbuki anna khalaqnahu, mimi nimeomba min qabl, hapo mwanzo, walam yaku shay'a, kwani tulikuwa nini? Anatukumbusha Allah. Mimi nazungumza maji ya fulani ni fulani, mimi nazungumza maji ya fulani ni fulani, akayatengeneza Mwenyezi Mungu maji hayo mpaka nikawa mimi sasa ndio nasema hapa hivi. Pale kaburini nitashinda vipi kukurudisha wakati vitu vyote vipo?
Nywele zipo, macho yapo, pua ipo, mdomo upo, miguu ipo, atashindwa vipi kukurudishia Mwenyezi Mungu roho yako ambayo upate kuhukumiwa pale? Ufaji wa sampuli na hisia raha pamoja kifo kweli msiba, lakini ufaji wa sampuli unapendeza. Haiwezekani panakufa mtu mwingine anasema walillahi alhamdu, kafa yule, watu wanaenda kuchinja kuku. Nitakurudia kidogo nimalize. Pana mtu mwingine anakufa kwa lile janga alilofanya, kwa matatizo anayofanya, mchawi yeye, mzinifu yeye, mgomvi yeye, anakufa watu wanasema ah, kigogo kile kimekufa kile, nitaenda kuchinja kuku. Yaani uondokaji wako wewe unawafurahisha watu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.